Ni taarifa iliyozua tetesi kali kuhusu maadili na malezi ya watoto.
Nikikuja hapa peke yangu ama na huyo mwingine mwenye alifuata, hatuwezi uza kwa sababu hata tukikuja wawili njugu zitabaki mob, hiyo pesa tutapata itatosha tu ku breakfast peke yake.
Ndicho kilichokuwa kilio chake Lea Akinyi, na ni kilio ambacho wengi wamekiitikia. Siku 5 tu baada ya kuangazia masaibu ya mtoto Lea Akinyi aliyekuwa akiuza njugu katika mji wa Nairobi, hivi leo wafadhili wamejitokeza sio tu kusaidia mtoto huyu bali shule hii kwa jumla. Watoto hawa wanawakilisha sura kamili ya zaidi ya watoto milioni 1 nchini Kenya wanaohusika katika njia moja au nyingine katika kuambulia jamii zao riziki. Mmoja wa waliojitokeza kusaidia ni mwakilishi wa wanawake Rachel Shebesh ambaye alizuru shule ya msingi ya Morrison akiandamana na wafadhili wengine.
Mimi nimejitolea kama women rep wa Nairobi kuanzisha feeding program ya uji. Uji ukipatia mtoto asubuhi ataweza kuendelea hata mchana mzima.
As our women rep, Madam Shebesh, has come up to assist the girls and the family, and for the check that she's just given for the porridge program to start and for creating employment for Mama Leah.
Mama Lea anasema ni rahisi kwa watu kumkashifu kuwa ni jukumu lake kuwalea watoto wake ipasavyo, lakini anasema malezi ya watoto wake yamekuwa changamoto kubwa.
Sikujua ni ishara ya Mwenyezi Mungu ni amefanya hizi, na nazidi kuwapongeza.
Asante.
Kwa mamake Kevin Oginga pia ilikuwa ni afueni si haba, kwani hata baada ya Rachel Shebesh kumpatia hela za kununua sare za shule, wafadhili wengine walijitokeza kutoa ufadhili zaidi kwa maisha yao ya usoni.
So haswa maudhui yetu hapa ni kuwasaidia wale vijana wawili Kevin ambao walikuja katika habari za Citizen za Nipashe, ambao tuliona ya kwamba wanahitaji kusaidika kimasomo, watoke katika mitaa kuuza njugu.
Kwa jumla, zaidi ya watoto 215 duniani wako katika ajira ya watoto, wakifanya kazi kwa muda mrefu, mara nyingi na katika hali ya hatari. Na hapa nchini Kenya,
Majority of them are employed in low and middle income households where they are overworked and underpaid and sometimes sexually molested.
changamoto wanazopitia watoto hawa si haba, ikilinganishwa kuwa hii ni shule iliyoko katika eneo la mabanda, huku ajira ya watoto zikihusishwa na hali ya umaskini ambayo imesomba maisha ya wengi, hivyo basi wao kulazimika kujitosa kwenye kazi za sulubu ili mradi tu kupatia familia zao riziki.
Mimi ni mwanafunzi wa sheria, lakini wakati mmoja nilikuwa nafanya kazi duni. Kwa hivyo ninaona kuwa kama sisi wa Kenya tunaweza pigwa na mshipa wa utu na tuliangalia swala hili la huyu mtoto Kevin na ndugu yake kwa ukarimu na kwa mazingatio. Naona kwa hakika kuna jambo nzuri zaidi linaweza kawatendekea, wawe madaktari, wawe mawakili na kadhalika.
Ingawaje sheria ya Kenya inamlinda kila mtoto, kupitia maisha ya Lea na wengine kama yeye, ni wazi kwamba haki zao zinaendelea kukiukwa. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.